Somo letu, hebu mpe jirani yako mkono, mwambie kwamba jisikie amani. Nilikwambia juzi ya kwamba njia tatu za kukamilisha muujiza wako. Kama uliandika vibaya ni kukamilisha, badilishe. Sio kuthibitisha, ni kukamilisha. Nitakueleza njia tatu za kukamilisha muujiza wako, kukamilisha muujiza wako ili ukamilike, ili muujiza wako ukamilike. Ili nyumba ikamilike lazima umefanya nini? Umefanya nini ili nyumba ikamilike?
Finishing.
Ni nyumba inafanya nini? Imeisha. Ili kukamilisha muujiza wako, tulisema ya kwamba kitu cha kwanza katika hivi vitu vitatu ni utii. Utii. Isaya sura yake ya kwanza na mstari wa 19. Naona yawezekana hii ndio ilikuwa kusudi la Mungu la kuombea watu, kwa maana sijui nini imeingia. Isaya sura yake ya kwanza na mstari wa 19. Utii ndio kitu cha kwanza. Karibu msomaji wangu utanisomea Isaya sura 1 na mstari wake wa 19.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, mkiwa tayari kunitii,
Linasema nini? Mkiwa tayari kunitii, mtakula mazao mema ya nchi.
mtakula mazao mema ya nchi.
Biblia nyingine nasemaje hapo tumshisho?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma Isaya 1 mstari wa 19. Nawe nasema,
Inasema nini?
kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Amen. Tutaketi. Njia mojawapo katika vitu hivi vitatu ni kutii. Ili kukamilisha muujiza wako upate kukamilika, lazima uwe mtu ambaye unatii, unatii, unatii neno la Mungu, unatii mapenzi ya Mungu, unatii kusudi la Mungu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Hapo chini anasema ya kwamba msipokubali na kutii, mtaangamizwa kwa upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ijumaa nikawaambia hivi ya kwamba huyu kijana kipofu tangu kuzaliwa, tangu atoke tumboni mwa mama yake alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni. Lakini sasa huyu kipofu alipokutana na Yesu, wanafunzi waliuliza Yesu maswali, wakamwambia, je, huyu ili awe hivi, wazazi wake walitenda dhambi? Wazazi wake walifanya dhambi ili awe hivi, ama je yeye mwenyewe alitenda dhambi? Yesu akasema si yeye na si wazazi wake waliotenda dhambi, lakini imefanyika hivi ili jina la Bwana lipate nini? Lipate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Litatukuzwaje? Huyu kijana aseme Yesu akatema chini mate. Alipotema mate chini, akayachukua yale mate na yale matope akayapaka kwenye macho yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu akamwambia yule kijana, nenda ukaoge kwenye kisima cha Siloamu. Maana yake kutumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu kijana wakati anapakwa mate, huyu kijana hakujibu, huyu kijana hakusema lolote, huyu kijana hakuwa mjuaji, huyu kijana hakufanya aina yoyote, alitulia, alisubiri nini ambalo litakalofanyika kwa ajili yake. Hebu jiulize, huyu kijana ni kipofu, anaambiwa uende ukaoge. Biblia haijatuambia kutoka pale ambapo Yesu alipokuwepo na kwenye kisima cha Siloamu ilikuwa ni kilomita ngapi. Lakini Kilomita, hata kama ilikuwa mita 200, hata kama ilikuwa mita 100, hata kama ilikuwa mita 50, kwa kipofu ambaye haoni, alafu akaambiwa aende aoge, huyu kijana aliendaje na alifikaje ili aoge apate kuwa mzima? Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kijana hakuuliza sina macho, kijana hakuuliza nani atanipeleka, kijana hakuuliza sitaweza, kijana hakuuliza siwezi lolote, lakini alikubali akatii, na katika kukubali kutii akaenda. Kama alianguka kwenye mti alianguka, kama alianguka kwenye tope alianguka, kama alianguka popote alianguka, lakini atie aende kisima cha Siloamu ili apate kunawa, apate kupona. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Utii ulikamilisha muujiza wake yeye kuwa macho.
Amen. Amina.
Kwa macho yake kuona.
Amina. Neno la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu aliongea nanyi mlipokuwa na fanaka, lakini nyinyi mkasema hatutasikiliza.
Ndio. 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 Hatutasikiliza.
Hii ndiyo tabia yenu tangu ujana wenu, hamjapata kutii
Hii ndiyo tabia yenu tangu ujana wenu, hamjapata kutii sauti ya Mwenyezi Mungu.
sauti ya Mwenyezi Mungu.
Yeremia hiyo 40, malizia ile Yeremia 42 3 6.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 42 na mstari wa 6.
Ndio. 3 6 hadi 6.
Mstari wa 3 mpaka wa 6.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu, Mungu wako, na atuonyeshe njia
Linasema nini? Ndio. Mungu wako na tuoneshe njia anayotaka tuifuate, na kile kinachotakiwa Ndiyo.
anayotaka tuifuate, na kile ninachotaka nimesikia. Nitamwomba Mwenyezi Mungu,
Nitamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wenu,
Mungu wenu, kama mlivyonisihi, jibu lolote atakalonipa Mwenyezi Mungu, nitawaambieni, sitawaficha chochote.
kama mlivyonisihi, jibu lolote atakalonipa Mwenyezi Mungu nitawaambieni, sitawaficha chochote.
Kisha watu wakamwambia Yeremia, Mwenyezi Mungu awe shahidi wa kweli, mwaminifu dhidi yetu, ikiwa hatutofanya jinsi Mwenyezi Mungu wako anavyokuagiza utuambie, iwe ni jambo la kupendeza au la, sisi tutatii sauti ya Mwenyezi Mungu
Kisha wakamwambia Yeremia, Mwenyezi Mungu awe shahidi wa kweli, mwaminifu dhidi yetu, ikiwa hatutafanya jinsi Mwenyezi Mungu Mungu wako anavyokuagiza utuambie, iwe ni jambo la kupendeza au la, sisi tutatii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wetu, ambaye tunamtumikia kwake, ili tufanikiwe tutakapomtii Mwenyezi Mungu Mungu wetu.
Mungu wetu, ambaye tunakutumikia kwake, ili tufanikiwe tutakapomtii Mwenyezi Mungu, Mungu wetu.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Amen, amen, amen.
Yeremia anawaambia wana wa Israeli ya kwamba hawakuwa watiifu tangu ujana wao. Maana walishindwa kutii sheria za Mungu, walishindwa kutii maagizo ya Mungu. Sema ndio maana shida na matatizo inawafuata, kwa sababu tangu ujana wenu hamkuwa na jambo la kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya hapa katika 40 yake ile na mbili anasema ya kwamba aseme Yeremia akawaambia watu, wakamwambia Yeremia, tunakuomba Yeremia utuombee kwa Mungu wako. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Utuombee kwa Mungu wako, kwa maana tumekosa utii, tumekosa kutii maagizo ya Mungu. Tunaomba utuombee. Kila chochote ambacho Mungu atakachokuambia Yeremia, kiwa kizuri, kikiwa kibaya, utuambie, na katika kutuambia bila shaka tutatii sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ili tufanikiwe.
Amen, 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 amen.
Aseme liwe nzuri liwe mbaya, hakika Yeremia usitufiche, tuambie, kwa maana katika kutii ndiko kuna mafanikio yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila lolote ambalo Bwana atakaloniambia kwa ajili ya wana wa Nayothi lazima niliseme, na katika kulisema liwe nzuri liwe mbaya, wewe simama katika kusudi la Mungu, litii ufanikiwe, kwa maana Mungu wetu hayuko mbali.
Yes. Amen, amen, amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usipende tu nabii wa baraka, usipende tu nabii wa kubembelezwa, usipende tu kubembelezwa, lakini ambiwa maneno ya uzima, ambiwa maneno yenye nguvu yatakayo kusaidia wewe na
Ndiyo.
Yes.
kizazi chako na kizazi kijacho.
Amena.
Kitasimama kwenye msingi ulio imara, kitasimama kwenye msingi mzuri.
Amina. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Yeremia akasema nitasema, na wao akasema tuko tayari. Kumbe ili muujiza wako upate kutimia, upate kutimilika, uwe mtiifu.
Amina.
Tii sauti ya Bwana. Biblia inatuambia, nikiangalia katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 hapo, Biblia inatuambia kushuka kwa chini, kuna mwanamke huyu Msamaria ambaye Yesu alikutana naye kwenye kisima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina.
Yesu aliongea unabii kwa ajili yake. Yesu alimtabiria maisha yake.
Ndiyo.
Yesu alimwambia maisha yake yote, kuanza utotoni mpaka ukubwani.
Haleluya.
Na yule mwanamke akasema ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Mwisho Yesu akamwambia kwamba una mume? Akasema sina. Akasema hey, kweli unasema, hata yule uliye naye ni watano, naye sio wa kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Neno la mwisho la Yesu kuachana na huyu mwanamke alimwambia hivi, nenda ukamuite ule mwanaume. Umesema vema, sio wa kwako, maana wote uliokuwa nao wamepita na yule uliye naye sio wa kwako, lakini nenda ukamuite. Huyu mwanamke alienda, unajua katika kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu viwili unaweza sema kama mkikubali na kutii, unaweza ukakubali lakini usitii.
Amina. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina.
Tukubali tu yaishi. Si ndio wabongo tulivyo? Tukubali yaishi, ama ongea tu ili atoke aende zake, lakini ndani ya moyo wako haujatii. Neno la Mungu linatuambia huyu mwanamke alipokubali, Yesu alimwambia nenda ukamwite yule mwanaume, akakubali. Katika kukubali kwenda aliyoenda, akafika kijiji kizima, akawaambia njoni mumuone aliyeniambia mambo yangu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, alitumwa aende aite kijiji ama aende aite mwanaume?
Aite mwanaume.
Akashindwa kutii, akaita kijiji, akamwacha yule mwanaume. Yawezekana ndio wakati ambao Yesu alitaka mfungue, yawezekana ilikuwa ndio wakati wa muujiza wake, maana wale wote waliopita wakuwa wa kwake. Yawezekana Mungu alisema kwamba huyu ndiye atakuwa wa kwake ama mpe wa kwake, lakini hakutii ili afikie muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na alipowaita hao wajamaa, walipofika mbele za Yesu, Yesu anaanza kuwahudumia kila mtu, wakasema ya kwamba, wakaanza kumsimanga, wakamwambia si kwa sababu ulituita, lakini kwa sababu tumemuona sisi.
Amen.
Sasa wangemuonaje bila kuitwa? Kwa nini? Kwa sababu alishindwa kutii. Ile kushindwa kutii, hata kile alichokifanya hakikusamilika, hata kile alichokitenda hakikukubalika. Kama utakuwa mtiifu mbele za Bwana, hata ufanye nini, hauwezi kusamilika, hauwezi kukubaliwa, kwa maana haujatii sawasawa na agizo la Bwana, haujatii sawasawa na neno la Bwana, utabaki na unabii usiotimia.
Amen.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina.
Alibaki na unabii, lakini hatima ya maisha yake ilibaki hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kama utakubali na kutii, utakula mema ya nchi, na kama usipokubali utaangamia. Ili muujiza wako ukamilishwe, uwe mtiifu.
Amen.
Amina.
Uanze kuangalia tangia wewe uokoke, tangia umeokoka ama tangia umefika NAYOTH, unabii wowote uliopewa, maneno yoyote uliyopewa, na kila ushauri wowote uliopewa, je, umetii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema kwamba si tumesema pale katika Yeremia 23:23 kwamba mimi ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Kwa nini Mungu awe mbali leo?
Amen.
Mungu anakuwa mbali kwa sababu haujatii sheria zake, haujatii maagizo yake, haujatii yale anayokuambia, haujatii yale ambayo unaambiwa ufanye, haujatii yale ambayo unaambiwa utende.
Ndio.
Wewe umeyaweka kando ukafanya ya kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuambia mwezi huu ni mwezi wa habari njema. Tukaangusha ngome.
Ndio.
Nabii wa Mungu akaja akasema kwamba wewe sio miongoni mwa
Wow.
Wow.
wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi ikaendelea kuombewa.
Amina.
Je, pamoja na haya mambo yote wewe umekuwa mtiifu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Umetangaziwa njoo kuna maombi, njoo kuna ibada, njoo kuna mkesha, ukakubali.
Ndio.
Si tu tunakubali humu ndani?
Ndio.
Mtangazaji huwa anatangaza tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana. Tangazo la pili kuna nini? Tunakubali. Tunasema, anaposema amina, na sisi tunasema amina, tunakubali. Maana yake tunafanya nini? Tunakubali. Je, tunatii? Maana tayari katika madhabahu, kila neno linalotamkwa katika madhabahu, malaika wa Bwana analipokea, na katika kulipokea anaenda kulifanyia kazi. Wewe unapolitupa, umetupa muujiza wako. Kila neno linalotamkwa katika madhabahu ya Bwana ukilitupa, umejitupa wewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Uwe mtii. Angalia mwaka ulipoanza, tuliomba, tulifunga. Yawezekana pia ulipata unabii, yawezekana pia ulipata ushauri. Katika ule ushauri na unabii uliopata, je, umekuwa mtiifu? Wengine walisimama hapo madhabahuni wakaapa wakasema, sisi na nyumba yetu tutamtumikia Bwana. Uangalie kile ulichokiapa umekitii. Hii ndio shida ya kutimilika kwa unabii wako.